Okay, tuzungumze kuhusiana na kocha wa klabu ya soka Young Africans. Mabedi aliyeko hivi sasa anatosha kubeba au kuvaa viatu vya Romain Folz?
Mi naamini kwamba akiaminiwa anafanya vizuri, kwa sababu kila kocha anayekuja ana mifumo yake. Kama atafanya mifumo mizuri na akaaminiwa, viongozi wakamwamini na wachezaji pia wakamwamini, atafanya vizuri. Naam, naamini hivyo.
Sawa, kocha aliyepita kwa upande wako, unaona kwako ilikuwa ni sahihi pengine kuachana naye?
Mi naona ni sawa tu kuachana naye.
Shida hasa ilikuwa ni wapi ambao wewe ilikufanya ukaona okay, huyu inabidi tuachane, kwa sababu ukiangalia takwimu zake ni nzuri, amepoteza mchezo mmoja, ameshinda michezo mingi ambayo amecheza. Shida ilikuwa wapi?
Takwimu zake ni nzuri, ila sema ameshindwa kutumia mifumo ambayo ameikuta pale Yanga, sababu Yanga imekuwa na mifumo ili mifumo wake wa gusa achia tuondoke, lakini yeye alikuwa ameleta mfumo ambao si sawa, ambao wachezaji nadhani hawakumuelewa.
Kama zamani kulikuwa na mfumo wa gusa achia tuondoke. Alafu alivyokuja kaja na mfumo gani?
Mfumo aliokuja nao kusema ukweli hatukuuelewa, kwa sababu anatoa wachezaji wengine anaoingiza na wengine, mfumo haukukaa vizuri.
Mfumo wa Romain Folz ulikuwa haueleweki wewe.
Ulikuwa haueleweki.
Kwa ni mfumo usioeleweka hivi.
Naona mimi kwa mimi binafsi naona sikuuelewa.
Sasa kwa hiyo kocha ambaye unamuona kwamba anastahili kuwepo huyu Mabedi akiaminiwa, naamini anaweza kufanya kazi nzuri.
Anaweza akafanya vizuri.
Lakini watu wanasema kwamba ukiangalia na yeye profile yake hajafundisha klabu akaipa mafanikio, timu ya taifa ya Malawi penyewe bado hakuna mafanikio makubwa hivyo. Huoni kama mnacheza kamari tena kwa mara nyingine?
Aaminiwe tu kwanza. Akishaaminiwa hayo yote tutayaona.
Kwa hiyo Yanga inakuwa kama timu ya majaribio hivi, tunajaribu jaribu.
Hapana. Hapana, sio kwamba tunajaribu. Tunafanya.
Basi shukrani ndugu yangu.
Haya hapo.
Hii ni Kurasa Mwanzo Mwisho.